Karibu tena katika darasa la mahusiano, na kama kawaida tunakutana hapa kwa lengo la kuelimishana katika vile vitu ambavyo tukivifahamu basi vinatupatia amani na furaha, lakini kuboresha mahusiano yetu ili mradi yaweze kudumu. Sasa katika mahusiano unaweza ukakutana na mtu ambaye umempenda sana, lakini pamoja na upendo wako wote kwake, yeye bado amekuwa ni mtu ambaye haridhiki. Yaani kila unachofanya haridhiki, mara hivi, mara yupo na michepuko. Ukijiangalia wewe uko sawa, maskini, mzuri, mrembo, shape mzuri, unaendana naye, lakini unaanza kujiuliza kwa nini huyu mtu haridhiki? Sasa baada ya kujiuliza swali hilo, ukawa unajifunza mambo fulani fulani, ukawa unayafanya mambo hayo ili mradi uweze kumridhisha. Sasa wanaume tupo katika makundi tofauti kama jinsi ambavyo ilivyo wanawake. Kuna mwanamke ana tamaa ya ngono kiasi kwamba hata kama aolewe leo, kesho ataenda kuchepuka. Yaani huyo nature yake iko hivyo, huwezi ukambadilisha. Kuwa na mwanamume mmoja, kuvuliwa nguo na mwanamume mmoja, yeye iko kitu hakipo katika maisha yake. Na vile vile wapo wanaume ambao wana tamaa kingono kiasi kwamba hata kama umvulie mara ngapi kwa siku na hata kama aoe wanawake 100, bado kesho atatoka, ataenda kwa mwingine, ataenda kumvua mwingine na kadhalika. Sasa watu wa namna hii hakuna namna ya kufanya ili mradi uweze kuwaridhisha. Na ndio mada yangu, huwezi mridhisha mwanamume kwa kumfanyia haya. Wewe ukifanya fanya tu, lakini huwezi ukamridhisha hata siku moja. Jambo la kwanza, kuzini naye katika uchumba eti akuoe, alizike akuoe. Hapana. Ukiona kakuoa ujue huyo alikuchagua wewe kama mke, akakupenda, akaamua tu akuoe. Lakini usije ukasema kwamba mpenzi wangu huyu anahitaji sana wa ngono, sasa nisipompa hivi akalizika hatonioa. Bora tu nimridhishe, nifanye naye ili mradi alizike, anioe. Maskini ya Mungu, unatoka zako pale, unavunja agano la imani yako, unaenda kuzini. Lengo umridhishe mwanamume akuoe. Sahau hilo ndugu yangu. Yaani atakuoa kwa upendo wake na mapenzi yake kwako, lakini sio kwa kufanya hilo tendo. Kwa hiyo ukifanya, fanya tu na dhambi zako kwamba bwana, mimi nina mihemko ya mwili, nina hisia, na sina hofu ya Mungu, wacha tu nifanye kwa akili yangu mbovu. Lakini usije ukasema nafanya nimridhishe mwanamume kwamba anioe. Hapana. Mwanamume haoi kwa kuridhishwa kingono. Hapana. Hakuna mwanamume anayeoa hivi. Akioa ameoa kwa sababu amependa tabia yako, ni muda sahihi kwake kufanya hivyo na ana utayari huo. Nje ya hapo hapana. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kwamba huwezi mridhisha mwanamume kwa kuzini naye hata siku moja. Lakini jambo la pili, katika mahusiano yoyote yale ambayo unaingia, huwezi kumridhisha mwanamume kwa kufanya kila kitu ambacho anakihitaji. Hauwezi. Kwa sababu ukifanya hivyo kuna vitu vingine hautaviweza kuvifanya. Na kama ni mtu ambaye si wa kuridhika, basi hata hivyo ambavyo unavifanya hata viona thamani yake. Kwa hiyo inawezekana kuna vingi hapo anakwambia fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Vitu vingine unaviona kabisa, da, hiki kitu hapana, hiki kitu bwana no. Lakini unafanya, ngoja tu nifanye ili mradi nimridhishe. Hapana, hawezi akaridhika hata siku moja. Huwezi ukamridhisha mwanamume kwa kuamuru ufanye kila kitu ambacho anakifanya au anakitaka. Huwezi. Huwezi, kwa sababu kuna vitu vingine utavifanya pamoja na kwamba umemfanyia, lakini kumbe wakati mwingine anakupima akili yako ipoje, lakini kumbe wakati mwingine hana nia ile hasa ambayo wewe unaidhania.
Kuna ndoa nyingi sasa hivi zinaingia katika mgogoro wa kushiriki tendo kinyume na maumbile. Nyingi zinavunjika. Lakini habola wewe dada ambaye una msimamo ukasema mimi siwezi nikaingiliwa nyuma, bora tu nivunje ndoa. Wewe nakugea hongera yako na unastahili kupata zawadi kubwa sana. Lakini kuna wale ambao wanasema sasa mimi mume wangu anataka huko nyuma, na nisipofanya hivi ataniacha. Sasa bora tu nimlizishe, nikimlizisha basi labda ndoa yetu itakuwa na furaha, itaendelea. Kwa unakubali kupata dhambi, unakubali kupata mateso, unakubali kupata madhara ya hiko kitendo ili mradi umlizishe mwanamume. Alafu unafanya hivyo, baada ya miaka miwili, miezi mitatu, unamkuta yuko katika mwingine anachepuka. Nini maana yake sasa? Ndugu yangu, huwezi ukamridhisha mwanamume aliyepotoka. Hauwezi. Yaani hilo futa kabisa katika akili yako kwamba huyu mtu hiki kitendo anachokiomba maana yake amepotoka. Kama amepotoka, huwezi ukamridhisha huyo mtu hata siku moja. Atakuchezea huko nyuma, spilling zitaisha, utapata madhara, utashindwa kuzaa kwa kawaida, utafanyiwa kila kitu, lakini mwisho wa siku utamsikia yupo kwa nyumba ya jirani kachepuka na huyu. Unaanza kujiuliza, kumbe yote yale niliyoyafanya hauliziki tu. Haliziki. Sasa ngia lini shetani huwa analizika kumshawishi binadamu kufanya maasi? Haliziki hata siku moja. Na ndio maana ukifanya dhambi anaona hii ndogo sana, hebu fanya na hii. Hii ya hii ndogo, fanya na hii. Iko hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvikatae, na ukivifanya vifanye kwa utashi wako tu wewe mwenyewe, kwamba nimeamua tu nimfanyie kitu fulani mpenzi wangu basi, lakini sio kwamba kwa kumfanyia hivi eti ataridhika. Hapana, hapana. Kwa hilo ni jambo la pili. Lakini la jambo la tatu, huwezi mridhisha mwanamume kwa kumpa pesa. We mpe tu kwa sababu unampenda, naye ana shida, anapitia changamoto, ni binadamu. Kama unavyowasaidia binadamu wengine, na wewe unajitoa kumsaidia mpenzi wako, kumvusha katika njia moja kwenda nyingine. Ni kujitoa katika namna ya ubinadamu, lakini sio kumridhisha kwamba ninapompatia pesa hii basi mpenzi wangu ataridhika, atanioa. Mpenzi wangu ataridhika, atanipenda sana. Toa hiyo dhana, itakuumiza sana. Ukiweka hiyo dhana katika kichwa chako itakuumiza sana, kwa sababu utajitoa, utatoa kiasi fulani cha pesa, utamsaidia sana, alafu mwisho wa siku unaweza ukamkuta yuko na mtu mwingine. Utajisikiaje? Utalia sana, moyo utaumia, utakonda, utafanyaje? Lakini unateseka kwa sababu ya dhana ambayo ulikuwa umeiweka kichwani kwamba nikifanya hivi ataridhika, atanipa hiki. Mwanamume hawezi akaridhika katika namna hiyo. Kwa hiyo huwezi mridhisha mwanamume kwa kumpatia pesa au vitu vya gharama ili aweze kupita katika njia ambayo wewe unaihitaji. Kama ana upendo wa dhati, yeye kuna vitu ataviangalia kwako, na hivyo vitu ndivyo vitakavyomvutia yeye aweze kufanya maamuzi ya haraka. Maamuzi ya haraka ya mwanamume kuoa au kutokuoa yanategemea na vivutio ambavyo wewe umemuonesha. Ukimuonesha vitu vizuri, basi hiyo itakuwa ni sababu ya yeye kutimiza malengo kwa wakati. Kwa hiyo huwezi ukamridhisha mume wako kwa mambo hayo. Mridhishe kwa kumuonesha tabia nzuri, mridhishe kwa kumuonesha upendo wa dhati, mridhishe kwa kuonesha unajali yeye, familia yake na ndugu zake. Mridhishe kwa kuwa na kauli nzuri, mridhishe katika kuishi katika misingi ya uaminifu, mridhishe kwa kuishi katika misingi ya uchamungu. Hayo ndio mambo ambayo yanaweza kumridhisha mwanamume akafanya maamuzi ya haraka ya kufanya kile ambacho unakihitaji. Kama unahitaji ndoa utapata, ukihitaji upendo utapata, kama tu utamridhisha kwa hayo mambo, lakini sio hayo mambo ambayo nimeyataja mwanzo. Asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.